Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina astafa wa ba'd. Tukiwa tuendelea kulingania ulinganizi wa uwazi, kipi kilichomfikia Mtume Muhammad wakati anapolingania kwa uwazi? Makureshi walipoona kwamba Abu Talib na Bani Hashim na Bani al-Muttalib wameafikiana kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakati wa hija umekaribia, wakakaa kikao ili wapange nini watakachofanya ili wale ambao kwamba wanaotoka nje kuja hapa Maka kufanya ibada ya haji, tawaf, haji, ibada ya hija, ni kwamba wawe ni watu ambao kwamba wasimtambue kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Wakaafiana kwamba waseme ni mchawi, watangaze ni mchawi. Wakaafikiana ya kwamba huyu ni mtu ambaye kwamba anaweka mbali mtu na mamake, uchawi wake, anaweka mbali mtu na ndugu yake, mtu na mke wake. Wakawa wamekaa katika njia, katika zile mawasimul haji, hakuna mtu anaingia Makka isipokuwa wanampa tahadhari kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu mwenyewe amechukua ahadi ya kwamba huu ni Uislamu na Uislamu ataunusuru kwa njia yote moja ama mbili, na ataueleza Uislamu, ataueneza. Wakawa kila ambalo wanalolisema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao kwamba hawafaulu, wameshindwa kuweza kumweleza Abu Talib aweze awape Mtume Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu na akanjia hizi akazifunga kwamba hakuna lolote lenye kumpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ikawa Waislamu wanazidi kwa kutoka mbali, Uislamu unaingia. Sasa walipoona jambo la mwisho ni kwamba sasa ni kutumia njia ambayo kwamba za kuwafanyia wanyonge na kuwadhalilisha wale ambao kwamba walioingia katika Uislamu, hasatan tena wale ambao kwamba ni wanyonge. Wakawa kwa Mtume Muhammad wameleta istihzai, hasatan wakati Mtume anapofanya ibada ya swala. Abu Jahli anakwenda kumkataza Mtume kuswali, mpaka wakati mwingine Abu Jahli alitaka kumpigia Mtume jiwe la kichwa wakati anaposali, wakati hali ya kuwa amesujudu. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamhifadhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiwe likapomoka kwenye mkono wake, akawa ni mwenye kurudi kwa watu wake hali ya kuwa yuatetemeka, amebadilika rangi, hali ya kuwa anasema ta'arradha li fahl ma raaitu mithlahu qat. Wakati nilipomkaribia Muhammad kutaka kumpiga jiwe la kichwa au kumshushia jiwe la kichwa, nilimuona simba ambayo kwamba sijawahi kumuona mfano wake. Jiwe likapomoka kwa kile kichwa ambacho kwamba alichokuwa amekiona kupitia yule fahali. Na wenyewe kuambia ilikuwa ni Jibril alikuja kwa sura ya ile simba. Wanazuoni wa saira kuambia hali kama hiyo. Almuhimu, wakawa wanafanya maovu kumfanyia Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwao kina Uqba bin Abi Mu'ayt, wakiwa wanachukua ile mizoga, matumbo ya mbuzi kwenda kumwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahli, Abu Lahab akimfanyia uadui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As bin Wail As-Sahmi, walid Amr ibn al-As, wal Asad ibn Abd Yaghuth Az-Zahri, wal Aswad bin al-Muttalib al-Asadi ibn ammi Sayyidatina Khadija. Hawa ni katika wale ambao kwamba waliokuwa kina Walid al-Mughira, An-Nadhr ibn al-Harith, walikuwa ni watu ambao kwamba ni miongoni mwa karibu na Mtume, lakini wakawa wanamfanyia Mtume vitu ambavyo kwamba asitostahiki kufanyiwa. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwaangamiza kabla ya kusilimu. Wengine waliuliwa katika vita vya Badri, wengine walipatwa na adhabu, maradhi mazito, wengine waliangamia kwa yale ambayo kwamba waliomfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makafiri walipoona maudhi ya Makureishi hayana natija yote kwa wao, na kwamba kila wanalofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu ndio uzidi, na Mtume kuona wale watu wake wazidi kufanywa maovu, Ndipo pale akawaamrisha waende Habasha watafute nusra kwa watu wa Habasha, na wakaenda wakapata nusra kupitia yule mfalme wa Habasha. Hivi ndivyo ambavyo kwamba da'watul jahriya ilivyokuwa na ile adhabu walioipata, na tumeeleza kwa ufupi, ni ndefu sana mambo yake, lakini tumeeleza kwa ufupi tufanye kupate kuelewa. Bali mwisho waliona kwamba ni tushirikiane na Muhammad, iwe siku ushirikiane na sisi katika ibada na siku nyingine tushirikiane na yeye katika ibada. Ndio Mwenyezi Mungu akashuhudia, kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'budu ma abadtum wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Kwa sababu ni watu ambao kwamba walikuwa tafuta kila hila kumwangamiza Bwana Mtume Muhammad, dini ya Kiislamu iangamizwe isipate mwamko, lakini Mwenyezi Mungu yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Mpaka mwisho amwambia Mtume, hatukuamini, tukitaka tukuamini upandishe, utuonyeshe ngazi ukipanda mbinguni, baada ya hapo, baada ya kushuka mbinguni uje, au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisfan au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baytun min zukhrufin au tarqa fi as-samai walan nu'mina liruqayyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akawaambia qul subhana rabbi hal kuntu illa bashara rasula. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.